Sasa wakazi wanaoishi kaunti tano zilizokuwa zimefungiwa wako huru kusafiri na Wakenya kuingia kaunti hizo baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuondoa marufuku hiyo.
Na Rais Kenyatta kwenye hotuba yake ya Leba Day pia ametangaza kuongezwa kwa muda wa kafyu na kufunguliwa kwa hoteli na mikahawa ila kwa kuzingatia kanuni za kudhibiti corona.
Namna kama Chemutai Goin anavyoarifu, shule pia zitafunguliwa tarehe 10 mwezi huu kama ilivyopangwa.
Ilikuwa Leba Day ya pili katika msimu huu wa COVID-19, hafla hiyo iliyofanyika Ikulu ya Rais ikiwa na wageni wachache mno. Na kama kusikia kilio cha Wakenya kuhusu baadhi ya masharti yaliyowekwa kudhibiti msambao wa korona, Rais Kenyatta alikuwa na habari njema. Rais akifungua mipaka ya kaunti za Nairobi, Nakuru, Kajiado, Machakos na Kiambu na kuruhusu safari nje na ndani yake. Pia muda wa kafyu katika kaunti hizo tano iliyokuwa ikianza saa 2 usiku ikiongezwa hadi saa 4 usiku.
It is never, and I repeat again, never the intent of government to make life difficult or unbearable for any of our citizens.
Ibada kwenye maabadi zikirejeshwa ila tu ikizingatia thuluthi ya waumini. Na kwa wafanyabiashara wa hoteli na baa waliokuwa wamelalama wakipata afueni, ila tu baa na mikahawa ikitarajiwa kufunga saa 1 usiku.
We have instituted these restrictions with no joy. However, as a government with the responsibility and the mandate to protect the lives of Kenyans, we must fully acknowledge that that responsibility that is bestowed upon us calls for action to secure the lives of our people.
Na huku akitaka waajiri kuruhusu wafanyikazi kufanya kazi kutoka nyumbani mwao kupunguza msongamano, pia aliagiza hospitali kuruhusu tu mgeni mmoja kwa siku kutembelea mgonjwa aliyelazwa. Rais pia akidokeza kuwa mpango wa kufungua shule utaendelea kama ilivyopangwa na Wizara ya Elimu.
That the resumption of sporting activities shall be guided by the regulations to be issued by the Ministry of Health jointly with the Ministry of Sports.
Kulingana na Rais Kenyatta, uamuzi wa kulegeza baadhi ya masharti ulitokana na kupungua kwa idadi ya maambukizi, kwani katika mwezi mmoja ambapo kaunti tano zilifungwa, jumla ya maambukizi yalipunguka kwa asilimia 72. Rais akishikilia kuwa kulegezwa kwa baadhi ya masharti yaliyowekwa kudhibiti kusambaa kwa korona sio tiketi ya Wakenya sasa kuanza kuzikiuka, ila ni jukumu la kila Mkenya kufuata maelezo ya Wizara ya Afya ili kuhakikisha vita dhidi ya korona vinashindwa na hali ya kawaida kurejelewa. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, katika Ikulu ya Rais, Nairobi.